Habari za wakati huu mtazamaji wa Tanzania Safari Channel. Karibu kwenye matangazo mbashara kutoka hapa studio zetu za Mikocheni. Na leo kuna mdahalo utaendelea hapa ambao utaongozwa na Chama cha Wanahabari za Mazingira Tanzania, kwa kifupi JET, ambao watatupitisha katika masuala mbalimbali yaliyo chini ya utunzaji wa mazingira. Kwa lugha nyepesi kabisa nikwambie labda mazingira ni viumbe hai na vile vyote visivyo hai vinavyotuzunguka. Hivyo kwa kusema hayo, tunaona jinsi gani ni muhimu sisi kutunza mazingira yetu. Tunaona athari mbalimbali ambazo zinatokana na kutotunza mazingira, mfano athari za tabia nchi ambazo zinatupelekea joto kali, zinatupelekea mvua za mafuriko, lakini pia tulikuwa na kimbunga Hidaya hapa hivi juzi kati. Yote hayo ni athari ya kutotunza mazingira yetu. Lakini hapa watakwenda kuzungumza mengi ambayo kama nilivyosema hapo awali yapo chini ya mwamvuli wa utunzaji wa mazingira. Nikupitishe tu kwa machache ambayo waandishi hawa wa habari za mazingira watakwenda kutupitisha ni pamoja na umuhimu wa njia za wanyamapori katika maisha ya watu na uhifadhi, lakini pia umuhimu wa kupanga matumizi ya ardhi katika kukuza maendeleo ya jamii na ushirikiano kati ya binadamu na wanyamapori. Lakini pia tutaweza kufahamu jinsi mabadiliko ya tabia nchi yanavyo athiri maisha ya watu na uhifadhi nchini Tanzania na fursa zitokanazo na haya yote niliyoyasema mahali hapa. Basi bila kupoteza wakati nimkaribishe moderator wetu Dr. Helen ambaye atakwenda kututambulishia meza kuu pamoja na wadau mbalimbali wa mazingira ambapo wapo hapa studio. Karibu sana Dr. Helen, uweze kuendelea na ratiba.
Asante Teresia. Habari ya asubuhi. Mimi ni Dr. Helen Otaru Okoedion, mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari za Mazingira ama Journalist Environmental Association of Tanzania, JET. Hapa leo tupo hapa studio tukiwa sisi wadau wa mazingira, Journalist Environmental Association of Tanzania ama chama cha waandishi wa habari za mazingira, waandishi wa habari wa Tanzania wa mazingira JET. Tumeleta mradi ambao tunausimamia na kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa hisani ya shirika la maendeleo la watu wa Marekani kupitia mradi wa USAID Tuhifadhi Maliasili. Hapa leo ni breakfast debate ambayo tuna waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari Tanzania, wa rudio, wa luninga na wa blogs mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi kwenye studio tuna wadau wetu muhimu sana wa masuala ya mazingira na masuala ya uhifadhi wote na matumizi ya ardhi. Ni Dr. Fortunata Msofe, mkurugenzi wa idara ya wanyamapori, Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini pia tuna Hawa Mwechaga ambaye anatokea ofisi ya TAMISEMI, yeye ni afisa wa wanyamapori mkuu, lakini pia ni mratibu wa masuala ya maliasili, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Kipindi chetu kitakwenda hewani tukiwa na mjadala, lakini pia tutakuwa na maswali. Kwa hiyo mtazamaji, msikilizaji, tunakuomba usiondoke kwenye muda wowote ule, kwa sababu ukifanya hivyo utakosa vitu muhimu sana ambavyo tumevikutayarishia leo kwa ajili ya kupata zile taarifa muhimu kutoka kwa wadau moja kwa moja kuhusu masuala yote ya matumizi ya ardhi, yani connectivity na land use planning, au tunasema masuala ya mapito ya wanyamapori, jinsi ya tunavyohifadhi, lakini pia jinsi tunavyotumia hiyo ardhi na matumizi yake katika masuala yote wa uharibifu unaotokea sasa hivi, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini mikakati ambayo serikali imeiweka katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kubadilisha yale ambayo yameshafanywa na binadamu pamoja na wadau wote wanaotumia ardhi, tunaibadilisha sasa kuboresha. Nikukaribisha Dr. Fortunata Msofe kwenye masuala yote ya idara ya wanyamapori, masuala ya matumizi mnavyotumia ardhi katika kuhifadhi mazingira, lakini uhifadhi wa maeneo ya wanyamapori na jinsi mnavyoongeza juhudi za kuhakikisha kwamba kuna uwiano bora kati ya binadamu na wanyamapori, lakini pia coexistence ama maisha tunavyoishi kwa pamoja. Naomba nikukaribishe. Asante.
Asante sana. Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru walioratibu kipindi hiki, lakini pia kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na napenda niwajulishe kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii imepewa jukumu na dhamana la kusimamia rasilimali za wanyamapori ikiwa ni sehemu ya maliasili na utalii, lakini pia kupitia rasilimali hiyo nchi yetu inaweza kuwa na fursa kubwa kwenye swala la utalii, kwa sababu Tanzania imebarikiwa kuwa na rasilimali kubwa za wanyamapori, na uzuri kwenye kupitia rasilimali hiyo ndio tumekuwa na utalii ambao 80% unategemea wanyamapori. Kwa kuanza kabisa niweze kusema kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambayo ni tajiri kwenye uhifadhi wa bayoanuai ambayo inajumuisha wanyamapori. Tumeweza kuhifadhi takribani theluthi moja ya nchi yetu kama hifadhi ambazo zinajumuisha hifadhi za taifa ziko 21. Hili ni daraja la kwanza kabisa ambao tunasema kwamba utalii unaofanyika kwenye maeneo ya hifadhi za taifa ambao tunaita TANAPA ni utalii ambao una wa kutumia picha. Tunafanya masuala ya filming, lakini tunafanya pia masuala ya kutembea kwenye maeneo ya hifadhi kujionea mandhari, lakini pia tuna hifadhi za milima, kwa mfano mlima Kilimanjaro tunajua kwamba ni kilele kirefu kabisa barani Afrika. Lakini pia tunafanya shughuli nyingine ambazo ni za utalii wa masuala ya kwenye maziwa, tunasema boating na shughuli kama hizo. Pamoja na hiyo tuna maeneo pia yaliyoko nje ya National Park, yani hifadhi za taifa ambayo inajulikana kama game reserves, mapori ya akiba, na haya yanasimamiwa na taasisi yetu ya wanyamapori Tanzania inajulikana kama TAWA. Kwenye maeneo haya tunayo fursa pia ya kufanya utalii ambao unajumuisha uwindaji wa kitalii. Mapato makubwa yanayopatikana kwa taasisi ya TAWA yanatokana na uwindaji wa kitalii. Na lengo lake ni kwamba wananchi watalii wanaweza wakaja kwenye mapori yetu wakaweza kujiwindia wanyama wachache tu, lakini kwa kuweza kutumia fedha nyingi za kigeni ambazo tunazipata kupitia fursa hiyo. Lakini pia uwekezaji pia kwenye maeneo mengine ya utalii wa picha inafanyika kwenye maeneo ya TAWA. Tunalo eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambalo linasimamiwa na Ngorongoro Conservation Area, ambalo kama mnalifahamu ni eneo la kipekee duniani la urithi wa dunia. Ni eneo pia ambalo linavutia watalii wengi wanaokuja kuangalia mandhari ya wanyamapori, lakini pia kuna masuala ya jiolojia ambayo inajumuisha maeneo ya kreta pamoja na tunajua kwamba pia masalia ya binadamu wa kale kabisa yanapatikana kule Olduvai Gorge ambayo iko ndani ya Ngorongoro. Lakini nje ya hayo tuna maeneo tunaita mapori tengefu ambaye hayo pia yanajumuisha maeneo ambayo tunatumia kwa uwindaji wa kitalii. Lakini maeneo haya tunaona kwamba jinsi ambavyo tumerejea sheria yetu ya wanyamapori ya mwaka 2009, ni maeneo ambayo tumeamua kuyafanyia tathmini, na yale ambayo tunaona kwamba bado yana rasilimali za kutosha za wanyamapori tumeyapandisha hadhi na kuwa maeneo ya mapori ya akiba ambayo yako chini ya TAWA. Lakini nje ya hapo pia hatujaiweka jamii pembeni. Tuna maeneo yanaitwa maeneo ya hifadhi ya jumuiya za wanyamapori ambapo ni yako kwenye maeneo ya vijiji. Tunazo jumuiya za hifadhi za wanyamapori Tanzania 38. Kati ya hizo 22 tayari zimeshapata hati ya matumizi ambapo wanaweza wakafanya shughuli mbalimbali za utalii ikijumuisha uwindaji wa kitalii lakini pia utalii wa picha. Maeneo haya ni muhimu sana kwetu kwa sababu yanakuwa ni maeneo kinga kwa zile hifadhi ambazo nimekuambia za National Park ambao ni daraja la kwanza, lakini pia ni maeneo ambayo yanasaidia kama ambavyo moderator amesema tuweze kuishi pamoja binadamu na wanyamapori, kwa sababu kwenye nchi yetu ya Tanzania maeneo yetu ya hifadhi hayajawekewa kingo, yani fence. Kwa hiyo wanyamapori hawajui mipaka kwamba hii ni National Park, hii ni game reserve au hili ni hifadhi ya jamii ya wanyamapori. Wanyamapori wanaweza kuishi kwenye mazingira haya, na sisi kwa ujumla tunachukulia haya madaraja kwa pamoja yanaunda eneo linaloitwa ecosystem. Ecosystem sasa ni tunazungumzia masuala ya uhifadhi kwenye eneo ambalo tunaita landscape, ambayo sasa kwenye hiyo landscape utakuwa na haya madaraja mbalimbali, lakini humo ndani pia kuna binadamu.
Na hapa ndio inakuja sasa swala la connectivity ambayo tunaita shoroba za wanyamapori. Ili wanyamapori hawa kwa mfano tunavyosema kwamba hawatambui mipaka ya maeneo haya, waweze kupita kwa usalama, lakini pia waweze kuhakikisha kwamba tuweze kuhakikisha kwamba hawawezi kuwadhuru binadamu. Tunakuwa sasa na swala la mapito ya wanyamapori ambayo tunataka tuyatambue rasmi ili wanyamapori hawa haswa tembo ambao wanatumia maeneo makubwa kutokana na umbo lao, lakini pia wanavyokula, waweze kupita kwa usalama. Lakini tuhakikishe kwamba katika kupita kwa usalama pia tunaendelea kuwa na shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ambayo tumeyapangia matumizi ya ardhi. Kwa hiyo tunasema kwamba kwenye zile njia ambazo wanyamapori wanapita hususan tembo, tuweze kufanya shughuli ambazo zinaendana na uhifadhi. Mara nyingi kwenye maeneo haya tumeweza kuhamasisha jamii, ndio maeneo ambayo mengi tunaona yanaingiliana hizi hifadhi za jamii za wanyamapori, lakini bado kwenye eneo hilo tunaona kuna fursa kubwa ambayo wananchi wanaweza wakaitumia. Mwenzangu ataendelea kusema kwamba wanaweza wakaendelea kufanya shughuli za kujipatia kipato zaidi, kwa mfano kupitia swala la ufugaji nyuki kwenye maeneo hayo, kwa sababu yanakuwa na misitu. Lakini pia kuna hiyo biashara ya hewa ukaa ambayo tunajua kwamba ni eneo la fursa ambayo wananchi wanaweza wakajipatia. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na shoroba ambazo hayo mapito ambayo yanatambulika kwa wananchi, lakini pia serikali kuweza kuyasimamia vizuri, shirika letu la USAID la watu wa Marekani kupitia mradi wa Tuhifadhi Maliasili waliweza kuandaa mpango kazi wa kuongoa shoroba za wanyamapori nchini, ambao mpango kazi huu uliweza kutambua shoroba 61. Katika shoroba 61 hizo ambazo zinaunganisha maeneo ya hifadhi nilivyosema ecosystems, tuliweza pia kutambua kwamba kuna shoroba za kipaumbele ambazo shoroba hizo zisipopangiwa matumizi bora ya ardhi na kukawa na utambuzi wake zinaweza kupotea kabisa na kusababisha changamoto kubwa ya migongano baina ya binadamu na wanyamapori. Shoroba hizo ni 20 ambazo kati ya hizo mradi huu pia umeweza kusaidia kuanza kuongoa shoroba mbili ambazo tunaweza tukasema kwamba zimefikia hatua ya mwisho ya kutangazwa kama shoroba za wanyamapori. Ushoroba huu ni mmoja unaunganisha hifadhi ya milima ya Udzungwa kusini mwa Tanzania na hifadhi ya taifa Nyerere, na imefanyiwa kazi kubwa sana na kupitia mradi huu na shirika la STEP, Southern Tanzania Elephant Project, na nafurahi kusema kwamba ushoroba huu sasa umefikia hatua ya kutangazwa rasmi. Tunawashukuru sana Tuhifadhi Maliasili. Lakini pia kuna ushoroba huko kaskazini mwa Tanzania ambao unaunganisha hifadhi ya taifa Tarangire na hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara. Ushoroba huu unajulikana kama kwa Kuchinja Wildlife Corridor, na ni ushoroba ambao tumeshaanza kufanyia kazi muda mrefu kupitia taasisi yetu ya utafiti ya wanyamapori TAWIRI, ambapo waliweza kufunga mikanda ya mawasiliano kwenye wanyamapori tembo ambao tunasema ndio viongozi kwenye maeneo ya ecosystem kwa maana ya mapito, na ikaonyesha kabisa kwamba ushoroba ule kwa asilimia kubwa umeshavamiwa na shughuli za kibinadamu, lakini bado kuna maeneo ambayo tunaona kuna fursa ya kuweza kuhakikisha kwamba unaendelea kulindwa ili wanyamapori waendelee kuutumia, sio tembo tu, lakini kuna wanyama wengine kama nyumbu pamoja na pundamilia. Ukipita maeneo hayo ambayo yako kwenye barabara kuu inayotoka Arusha kwenda Dodoma au Makuyuni, unaweza ukaona wakati wa asubuhi pundamilia pamoja na nyumbu wanahama kutoka Tarangire wanakwenda upande wa Manyara, na usiku tena jioni unaona wanarudi kutoka ziwa Manyara wanakwenda upande wa Tarangire, wanavuka kwenye hii barabara kuu. Na kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba uwepo wa wanyamapori wale ni fursa kwa wananchi wanaokaa kwenye maeneo haya na kwa hiyo ni ushoroba ambao tumeupa kipaumbele kuhakikisha pia na wenyewe unafikia hatua ambayo ushoroba huu niliosema wa STEP umefikia, kwa maana ya kurasimisha na kuweza kutumia fursa hizo ikiwemo kuwekeza kwenye makambi ya utalii, lakini pia kwenye shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na uhifadhi. Kwa hiyo kwa kifupi niweze kusema tu kwamba sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Idara ya Wanyamapori ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza sera ya uhifadhi ambayo inajumuisha wananchi Kwanza kupitia kwenye hizo hifadhi za jumuiya za wanyamapori WMAs nchini, lakini tunaona sasa hivi kuna hiyo fursa ya kutumia shoroba za wanyamapori ambazo ziko kwenye maeneo ambayo hayana pia hizo WMA, lakini wanaweza wakafanya vitu ambavyo vinafanyika hata kwenye WMA na zaidi. Kwa kifupi naweza kusema ni hivyo.
Asante sana. Hawa.
Asante. Kwanza ni washukuru USAID Tuhifadhi Maliasili kwa kutukutanisha pamoja na JET, lakini niwashukuru JET kwa kuandaa kipindi hichi pia muhimu kwenye masuala yetu ya hifadhi. Kama nilivyosema, mimi natoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ile ni wizara ya watu. TAMISEMI kwanza tuna jukumu la kuratibu shughuli za uhifadhi zinazotekelezwa kwenye ngazi ya mikoa 26, wilaya 139, halmashauri 184, vijiji 12,318, vitongoji takriban 64,000. Maeneo yote hayo unayoyaona mtakutana tu na wanyamapori. Sasa hivi tu kwa ajili ya masuala ya maeneo mengine haijawekwa vizuri mambo ya mipango bora ya ardhi, wanyama wetu wamekuwa wakitoweka. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo ambayo TAMISEMI tunaratibu, tumetenga maeneo ya misitu. Tuna misitu inayomilikiwa na halmashauri iko 154 na tuna misitu inayomilikiwa na ardhi za vijiji iko 1140 takriban. Kwa sababu naweza nikasema hivyo leo kukatokea tena tangazo la serikali msitu mwingine umekuja. Tukisema ndani ya wanyamapori huwa hawakai mjini, hawakai kwenye lami, wanakaa porini. Kwa hiyo kule ndio ambako tunakutana na wanyama kwenye maeneo ambayo pia misitu ipo. Lakini tukumbuke kwamba sehemu kubwa ya nchi yetu, takriban zaidi ya asilimia 55 ya rasilimali za misitu ambapo wanyamapori wanaishi yanapatikana kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Na huko ndio kuna wakulima wanalima huko, na huko kuna wafugaji wanafuga. Na mimi na wewe tunajenga nyumba maeneo hayo hayo. Kwa hiyo lazima kule unakuta kuna mwingiliano. Sasa serikali inafanya nini? Njia pekee ya kutufanya sote tuishi kwa amani ni swala zima la mipango ya matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo TAMISEMI kama ofisi ya uratibu tunashirikiana na Wizara ya Maliasili kwenye swala zima la kuangalia usalama wa wanyamapori na namna gani wananchi wananufaika na rasilimali hiyo. Lakini kwenye swala la matumizi bora ya ardhi ni sekta mtambuka, pia tunashirikiana na Wizara ya Ardhi katika kutenga maeneo kwa makusudio mahususi. Kwa hiyo nikisema misitu 154 ya halmashauri, maana yake maeneo hayo tayari yametengwa kama misitu. Tukumbuke kutokana na utafiti uliofanyika 2015, takribani hekta milioni 21 yenye misitu ipo kwenye ardhi za vijiji, na tuna hekta kama milioni 3.5 inamilikiwa na halmashauri, na tuna maeneo mengine ambayo mimi na wewe tunasema huu ni msitu wangu. Tuna misitu ya mila, tuna misitu ya jamii. Kwa hiyo vyote hivi kama serikali tunatazama pamoja na umuhimu wa maeneo hayo kwenye mifumo ekolojia, lakini tunaangalia namna gani maeneo haya yataenda kuinua uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Kama unakaa na kitu hakikusaidii, hutoona thamani yake. Kwa hiyo tunashukuru USAID tulivyoona kuna changamoto kwanza ya migogoro ya matumizi ya maeneo. Mtu mwingine anaenda kujenga kwenye mapito ya wanyama. Kwa nini anajenga? Tembo anapita pale tangu miaka hiyo ya ukoloni, lakini wewe umefika pale unatamani kulima korosho, unaweka korosho na kibanda chako. Tembo alivyo yeye anajua hii ndio njia yangu, akifika anahisi wewe ni mvamizi, alafu na wewe unasema tembo naye ni mvamizi. Sasa ili tuende, lazima tuone namna gani tunabainisha maeneo, mnyama pori yapite wapi, lakini wenzetu wa kilimo nao tunapaswa tulime nini na tulime wapi. Kwa hiyo TAMISEMI tunashirikiana kwa jirani na tunafanya vizuri na Wizara ya Ardhi. Kuna maeneo ambayo tumeshaanza kutenga, lakini tukisema shoroba, hutoona shoroba kwamba hawa ni wanyamapori tu wanapita. Kuna maeneo utakuta ni shoroba, lakini kuna wafugaji nao wana shughuli zao. Utakuta ni shoroba, lakini kuna misitu ya vijiji imo humo ndani. Kwa hiyo jukumu letu la TAMISEMI ni kuleta sera, mikakati, wote tunakaa pamoja. Sasa wewe bwana nyama, Unafanyeje kwenye wanyama wako hapa? Lakini na wewe mtu wa mifugo, tuna utaratibu, hii mifugo tuifanyie utaratibu gani? Ukiangalia maeneo haya haya tunaozungumzia ndio hayo ambayo sasa hivi tuna mabadiliko ya tabia nchi. Je, tuache kuishi? Lazima tuone kwamba kama serikali, wananchi tunawasaidiaje? TAMISEMI unakuta kwenye maeneo mengine wametenga maeneo kwa ajili ya kilimo, ya ile kuhamasisha vijana kulima kiendelevu ili waweze kuweza kuenda na mabadiliko haya. Lakini tumeenda mbali kwenye maeneo hayo hayo ya Shoroba na maeneo mengine ya hifadhi za wanyamapori chini ya jamii, tumeweza kuwahamasisha kuingia kwenye biashara ya kaboni, ambalo jambo hili ni jipya kwetu kama nchi, lakini ni jipya kwetu kama Watanzania, pia ni jipya sisi kama watendaji wa serikali. Kwa hiyo sote tunaendelea kujifunza. Tumeona hii ni nafasi nyingine ya kulinda wanyamapori. Sasa hivi tuna hifadhi ya wanyamapori iko mkoa wa Manyara, wilaya ya Mbulu na Kiteto. Kule Mbulu tuna wenzetu wale wa Hadzabe na Gatoga, na wenyewe wananufaika na biashara ya kaboni au hewa ukaa, wananchi wamezoea. Kwa nini? Kwa sababu tumeona kwamba hivi wewe huna chakula alafu kuna miti, njia rahisi unafanyaje? Si ukate mti ule. Kwa hiyo sasa utasema tunza miti, lakini anatunza ili iweje? Ukimwambia mwanakijiji hapo, unajua ukitunza kuna mifumo ekolojia, kuna endemic species, anakushangaa. Kwa sababu tangu anazaliwa huyo wewe unayesema endemic sijui threatened sijui mnaosema kitaalamu kule kwamba hapatikani duniani, yeye anamuona yupo. Kwa hiyo tunakuja na mfumo mwingine wa kuhakikisha rasilimali ulionayo inakufanya wewe uinuke kiuchumi. Na hilo tumeliona ukienda halmashauri ya Tanganyika ambao tuna misitu ya Tongwe Mashariki na Tongwe Magharibi. Hiyo misitu ya halmashauri sasa hivi kuna taratibu zingine zinaendelea, ilikuwa ni game reserve, lakini tuna misitu ya vijiji ambayo inaitwa Milima Mtakata, ina vijiji 8. Vijiji vile kwa mwaka huu wamepata kama bilioni 14 zitokanazo na biashara ya nini, ya kaboni. Lakini kwa nini tumefanya vile? Mle ndani kuna sokwe mtu ambao wako hatarini kutoweka, lakini kuna wanyamapori wengine wengi tu. Jamii hii inahitaji kuishi. Kwa hiyo tunachowafanya kwamba mtunze msitu. Sasa kule wenzetu ambao walikuwa wanatuchangia mabadiliko hayo waweze kusaidia kuhifadhi, lakini eneo lile pile kuna shoroba, yani wanyama wale wakitoka wanaenda Mahale, wanaenda Gombe. Kwa hiyo hapa katikati pia kuna ushoroba. Kwa hiyo tunawaunganisha eneo la msitu wa vijiji, eneo la shoroba, waweze kuingia kwenye hifadhi zetu. Sasa uwezi tu kusema sera, sheria na mikakati imesema, lazima tuje. Sera zetu ni rafiki, mikakati yetu ni mizuri, lakini huyu mtu anatakiwa aishi. Lakini huyu mtu pamoja na kuishi anatakiwa awe na amani, aweze kutekeleza majukumu mengine. Kwa hiyo jukumu la TAMISEMI tunalofanya sasa, tumewalinki na wadau wamepata fedha. Nini kinachoendelea? Tunashirikiana na Wizara ya Fedha. Sasa hivi mifumo yetu ya TAMISEMI inasoma hadi ngazi ya kijiji. Hakuna ule urasimu wa kwenda fedha kwenye ngazi ya vijiji. Lakini TAMISEMI ni kiungo baina ya wadau. USAID tuhifadhi maliasili wanasapoti wadau wengine, wanapotaka kwenda kusaidia ngazi za vijiji wanawasiliana pia na TAMISEMI. Lakini kuna maeneo Wizara ya Maliasili ina mradi inataka kutekeleza ngazi ya kijiji, tunashirikiana. Kwa hiyo kwenye hizi WMA 28 tunaona miongoni mwa fursa zingine ni kuwapeleka kwenye mambo ya biashara ya kaboni. Lakini tukizungumza hizo biashara ya kaboni kwenye shoroba, kwenye shoroba humo humo jirani yake kuna shule. Hatuzungumzii tu fursa ya misitu. Kaboni, hata ukiwahamasisha wanavijiji wanaoishi kwenye maeneo hayo kuacha kutumia kuni na mkaa, maana yake utalinda ile shoroba. Lakini wanapoenda kutumia nishati safi ya kupikia, utalinda afya zao. Pamoja na kulinda afya zao, ile misitu kwa sababu itakuwa haijaharibika, mifumo ekolojia itarudi. Tutakuwa na uhakika wa nini? Wa maji. Kwa hiyo kwa njia nyingine, shughuli za mitigation yani namna ya kukabiliana na hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuweza kuishi nazo kwa njia moja au nyingine tunazikuta zinafanyaje? Zinafanyika. Kwa hiyo kama TAMISEMI jukumu letu ni kuhakikisha miongozo, sera, mikakati ya wadau wa kisekta inafanyika. Lakini vile vile tunafanya kazi kwa ujirani na wenzetu wa habari. Watu wa habari ndio wenye taarifa zao.
Ndio maana tunaona sijui TAMISEMI shule zimefanyaje, wakiangalia sijui shoroba zimefanyaje, kwa sababu ya nini? Uwepo wenu. Kwa hiyo sisi kama TAMISEMI pia tunawashukuru, lakini tunamshukuru USAID. Tuliona changamoto. Ukienda TAMISEMI nimesema tunaratibu sekta zote. Kwenye swala zima la wanyamapori tuna kanuni kama 5. Sijui uwindaji wa kitalii, nani conceptive, sijui wildlife. Huyu yote haya yanaenda kwa mtendaji wa kijiji huyu. Sasa hiyo ni wanyamapori tu, idara ya wanyamapori. Ukija misitu naye ana kanuni zake kama 8. Ukienda mazingira ana kanuni 20. Ukienda kilimo, hizi zote zinaenda kwa mtu anayeitwa mwananchi. Sasa siku ya mwisho unakuta mwananchi ana kanuni 300. Maana yake mwaka mzima anaweza akawa anasoma hizi kanuni kuanzia tarehe 1 mpaka ambapo baadaye tutajikuta tuna miongozo, alafu tukiuliza hivi tumeifanyaje? Kwa hiyo TAMISEMI tumefanya nini? Tumeshirikiana na USAID. Tumeanza kuandaa sasa mkakati wa ngazi ya kati wa kitaifa, ambapo tunaenda kuchukua maeneo yote yale ya muhimu ya wizara za kisekta ambayo yanahusiana na wananchi, kwa sababu ukisoma mkakati mkubwa kuna maeneo ya serikali kuu na maeneo ya serikali za mitaa. Kwa hiyo sisi tunachukua maeneo yale ya serikali za mitaa tuje kuyaangalia namna gani yanaenda kutekelezwa, ili sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kutunza mazingira, makamu wa rais, waziri mkuu, viongozi wote wa serikali kuona kile tunachoandaa kama nchi huku chini kinatekelezeka. Kwa sababu ukisema maafisa wanyamapori wapo kwenye ngazi ya mikoa, wapo ngazi ya halmashauri, tuna wengine hadi ngazi ya tarafa tunao. Lakini shida ya wanyamapori sasa hivi mwingiliano umekuwa mkubwa. Ukienda Lindi kule wilaya ya Liwale takriban vijiji 56 vina shida ya wanyamapori. Je, tutaendelea tu kusema unajua tembo yupo? Haiwezekani. Lazima serikali tufanye jambo. Na ili ufanye jambo unahitaji rasilimali fedha, unahitaji utaalamu vile vile, lakini unahitaji watu kama media kujenga uelewa wa jamii. Kwa hiyo tunaandaa mkakati ambao utatusaidia tunaposema tunaenda kujenga uelewa kwenye swala la shoroba. Kwanza wananchi wajue shoroba ni nini, lakini pili wajue tembo ni fursa. Tunatamani kama TAMISEMI sasa kijiji kiweze kuwa na eneo la utalii wa picha, waanzishe shamba lao kwa ajili ya kuwaleta watalii kuja kupiga picha wanyamapori, lakini waboreshe sekta ya nyuki, tupate utalii, dola zishuke kule chini. Kwenye hewa ukaa tunapata dola, kwenye utalii tunapata dola, lakini ni maeneo machache. Sasa kama maeneo ya nchi hii ni makubwa na ni mengi, na wadau tupo, vyombo vya habari tupo, tuna jambo la kufanya. Tanzania sio masikini, isipokuwa tunawezaje kufanya shoroba zetu zikawa fedha? Na inawezekana ikiwa tutasema sasa tunaanza. Kwa hiyo TAMISEMI tumeanza, tunashirikiana na wizara, na nakumbuka mwezi huu tumeshakaa na watu wa WMA nchi nzima, na tunajipanga kukaa na wataalamu wa kila sekta, na tutakaa hata na wenzetu wa habari, mtuambie jamani, hapa mkienda hivi tunakwenda vizuri. Sisi wote ni wamoja. Wanasema huwezi ukasema mimi nafanya vizuri, lakini kuna muda mwenzako atakwambia ukifanya hivi utaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo tumeanza na USAID, lakini kama TAMISEMI tunaandaa kwenye mtandao wetu kuweza kupata taarifa za wadau. Mdau unataka taarifa ya TAMISEMI ya kijiji X, unaipata wapi? Uje Dodoma. Tunataka tuweke mifumo mirahisi itakayowezesha masuala ya uhifadhi, masuala ya shoroba yawepo kiganjani kwa Mtanzania, masuala ya hewa ukaa yawepo kiganjani, masuala ya nishati safi ya kupikia kila mmoja aweze kuyapata. Kwa nini? Kwa sababu TAMISEMI ni wizara ya watu. Ukienda wanyamapori, yani wizara ya maliasili, kuna wanyamapori, si ndio? Lakini ukienda mifugo kuna waziri wa mifugo. Lakini TAMISEMI yule ni waziri wa nchi, anaturatibu sisi sote. Lakini sisi tunaathirika na wanyamapori, tunaathirika na athari zinginezo. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili ni la sisi sote kwa pamoja. Wanyama wanakufa kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi, mwananchi anaharibu vyanzo vya maji, muda wa kulaumiana haupo. Hii ni fursa. Namna gani tunaenda kutumia maeneo haya kuhakikisha mnyama anapita bila kupata usumbufu, lakini na mwananchi huyu anawezeshwa kuishi kwenye mazingira rafiki na mikakati yetu inatekelezeka kwa wepesi. Kwa hiyo ndio maana utakuta ukitaka kushuka kwenda kumuona kule halmashauri watakwambia pita TAMISEMI. Tunafanya hivyo kwa lengo la kuratibu. Tunaweza tukakuta wote tunaelekea kaskazini kutangaza utalii.
Wote tunaelekea shoroba moja tu tumeisikia ambayo iko Udzungwa, kumbe tuna shoroba 60 na zaidi. Na hizo shoroba sisi tunavyozidi kuzaliana ndio tunagawana gawana mashamba, tunagawana viwanja. Kwa hiyo tukiweza kupeana taarifa hizi vizuri, wanahabari mkatusaidia kwa kalamu zenu kuwaelimisha wananchi namna gani ya kutumia fursa hii. Ukipata ujumbe huu unamwambia na mwingine na mwingine, mpaka saa hizi hizi shoroba tunavyozitamani kama ilivyo biashara ya kaboni sasa, si ndio kila mmoja anazungumza eh? Sasa tukizungumza hizo ulinzi wa shoroba, maana yake tutahakikisha wanyama wetu wanalindwa vizuri, lakini shoroba hizo zisiwe tu kwa sababu mnyama kupita. Sisi TAMISEMI tunataka shoroba hizo ziwe mtaji. Tembo yule tunayemuona asababishe mwananchi aepukane na umaskini. Inatosha sasa, kwa sababu hatuna sababu ya kuendelea kuwa maskini. Wataalamu wa media tunao wa kutuandikia, wataalamu wa maandiko tunao, wananchi wapo, sera nzuri zipo, viongozi wazuri tunao. Hivi tuna sababu ya kuferi? Hatuna sababu, isipokuwa tunapaswa tu tuseme hapa tulipo tunataka kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo hayo ni kwa ufupi tu TAMISEMI ambayo tunayaratibu kwenye swala zima la shoroba, kwenye swala zima la mazingira. Tunapambana, tunahangaika tupate rasilimali fedha, lakini kujenga utaalamu wa wataalamu wetu, lakini kushirikiana na wadau hasa vyombo vya habari, mashirika yasiyo ya mashirika ya kimaendeleo na wadau mbalimbali. Ndio maana tuko na USAID Tuhifadhi Maliasili. Tuna wadau wengine, lakini USAID tumeona tunaenda naye vizuri sana na tunatamani aendelee, kwa sababu lengo letu ni kuona kwamba mwananchi tunaenda kumpunguzia ukali wa maisha. Yaani aishi kama wewe unavyoamka unasema leo nitakunywa chai. Yeye asiseme hivi kesho tembo atakulaje mazao yangu. Kwa hiyo tunashirikiana na wizara ili tembo awe fursa, kwa sababu tembo sio changamoto, ila tumemwekea mazingira anaonekana ni changamoto. Nafikiri naomba niishie hapo na washukuru sana, asante sana.
Asante sana dada Hawa. Asante sana Dr. Fortunata. Kwa kweli mmetufungulia mjadala wa leo vizuri sana. Tunaona kabisa kwamba masuala yote ya matumizi ya ardhi sio tu kwa ajili ya kuishi kwa binadamu na kujenga nyumba na magorofa na miundombinu nyingine, lakini kuna kipaumbele kingine ambacho kimewekwa na serikali ni masuala yote ya uhifadhi wa mapito ya wanyamapori. Hiyo ni muhimu pia katika masuala yote ya matumizi ya ardhi. Tumeona pia kwamba tuna shoroba nyingi sana na zote zinafanyiwa kazi. Kwa maana Mtanzania kupitia kipindi hiki na kupitia waandishi waliokuwa hapa ndani tunajifunza na tutaendelea kujifunza hizo shoroba ziko wapi, matumizi yake na kwa nini tunatakiwa tuweke kwenye kipaumbele kwenye masuala yote ya uhifadhi wa mazingira kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunaona sasa hivi. Tumeona tuna mvua, sehemu nyingine tunapata ukame muda mrefu, lakini kikubwa kuliko vyote, wote wawili tumegusa kitu ambacho tunasema tufanye mabadiliko sasa kwa ajili ya Mtanzania na mwananchi leo. Kuna ile tuseme kwa kizazi kijacho, lakini hapa tumesikia kijacho kitakwepo kama cha leo kitakuwa kimefanya jambo, na ndio tunaipata ujumbe muhimu sana kwamba waleo ananufaika vipi? Ananufaika katika kutekeleza masuala yake kiuchumi, katika kujikimu na katika kujenga maisha yake yeye ya familia yake, ili vile vizazi ambavyo vitakavyokuja vitaendelea kunufaika. Kwa maana hiyo tunapata kipaumbele. Nitamruhusu baadaye leo mkurugenzi wa JET, wa Journalist Environmental Association of Tanzania, kutuelezea kwa kifupi sana JET tunafanya nini ili kuweza kuendelea kujenga mawasiliano yetu na kuhakikisha kwamba wizara husika pamoja na TAMISEMI tunafanya kazi kwa pamoja kuwafikia wananchi ambao ni walengwa. Na tumejifunza leo kwamba TAMISEMI kumbe mnahusika sana na masuala ya mazingira katika ngazi ya chini kwa ajili ya mwananchi kuweza kuifikia, na wengi walikuwa hawafahamu. Sasa tunaamini leo ndio ukurasa mpya wa kuweza kupata kuelewa vyote hayo. Kwa kifupi haya, ningependa kukaribisha kama kuna maswali kutoka kwa wanahabari mliokuwa hapa ili muweze kuweza sasa kuendelea na mjadala, kwa sababu hii ni ya kwenu nyinyi hapa. Karibu sana, utajitambulisha jina na swali lako linaelekea kwa nani. Karibu.
Asante. Jina langu ni Jimmy Kiango, ni mhariri wa jarida la Tanzanian Beyond na mtandao wa Afri News. Swali langu linaelekea TAMISEMI kwa dada Hawa.
Nimefurahi kauli yako ya tembo sio changamoto, tembo ni fursa. Tunadhani tumelifanikisha hili la tembo ni fursa mpaka hapa tulipofikia, kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi kwa karibu na TAWA. TAWA wenyewe wanamtazama tembo kama changamoto, na hata katika maandiko yao wanamuita mnyama mkali na mharibifu. Inatosha kweli kulifanya hili sasa litoke vichwani mwa watu awe fursa? Asante.
Okay. Mimi ni Selemani Msuya, ni mhariri wa gazeti la Raia Mwema. Swali langu la kwanza nilikuwa nataka kufahamu Dr. Msofe umezungumzia kuwepo kwa hizi jumuiya hizi 38 na 22 zimepata hati ya matumizi kwa shughuli za kiutalii. Nitaka kufahamu ni mkakati upi wa serikali uliopo kuhakikisha kwamba zote zinapata hati, lakini kuongezeka kwa jumuiya kwa sababu maeneo ni mengi. Kwa maana ya ukubwa wa maeneo ya hekta ulizozungumza, nadhani bado zinahitajika jumuiya nyingi. Labda kama wizara mna mkakati gani kuhakikisha kwamba jumuiya hizi zinakuwa sehemu kubwa, kwa sababu kwa kifupi kweli kwa baadhi ambayo tumepita maeneo hayo tumeona faida yake kubwa kutoka kwa hizi jumuiya. Swali la pili nilikuwa nataka kufahamu zote wizara mbili, TAMISEMI na utalii, ili kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa na hayo mnayofikiria, ni lazima kuwepo na bajeti. Tumeona mmezungumzia mnavyofurahishwa na USAID na wameonyesha mfano kwa vitendo, kwa maana kwa kuchinja na Udzungwa. Ni lini kama serikali mtakuwa mmeweka msukumo kwa kutenga bajeti ya kutekeleza ambayo yanafanywa na hawa wakina USAID na wengine, na katika hizi shoroba zilizobakia kama 40 na katika hizi 20 umesema 2 ndio zimefanya kazi kwa kiwango ambacho kimeridhisha, ili kuhakikisha kwamba ikiwa sio kutegemea watu wengine kuja kuwezesha. Mmeshaona mfano na matokeo yanaonekana kwa mazuri. Swali la tatu lilikuwa ni la Madamu Hawa. Umesema kuna vijiji 1140 kwenye swala la misitu ya vijiji. Katika hii 1140 mnaweza kuwa na idadi ya vijiji vingapi ya vijiji misitu vingapi ya vijiji ambayo imefanikiwa kuwa katika uhifadhi mzuri na kama mfano, ili kuhakikisha kwamba wengine wanajifunza kile ambacho kinafanyika. Sababu changamoto nyingine inaonekana kwamba vijiji vinahifadhi, vinafanya maendeleo na serikali inawasahau wale ambao wamefanikiwa kuwaletea huduma zingine. Iko mifano mingi, sababu muda ni mchache, lakini tunaweza kueleza kwamba kuna vijiji ambavyo unaona kuna matokeo yametokea chanya kwa kuhifadhi na kutumia hizo shoroba vizuri, lakini kuna vitu vingine wanalalamika kwamba vinashindwa kuendelezwa kwa maana serikali inaona kama vile wanaweza wenyewe.
Asante. Kuna mkono alafu nitakuja.
Asante. Mimi naitwa Joseph Mwendapole, naandikia gazeti ya Nipashe. Wote wawili mmezungumzia hii biashara mpya ya hewa ya ukaa ambayo ni kama mkakati wa kuhifadhi maliasili na kuokoa mazingira. Lakini hii biashara wengi wetu hatuifahamu. Hata undani wengi ukituuliza unafanyaje fanyaje na unalipwa na nani, unalipwa vipi, ni ngumu kidogo kujua. Sasa nitaka kufahamu kama mkakati wa kuokoa mazingira na maliasili kwa kutumia biashara hii, nyinyi wizara zote mbili hapo mnafanya mkakati gani kuhakikisha hili jambo Watanzania wengi tunakuwa tunalifahamu? Asante.
Okay, asante. Naitwa Jennifer Gila kutokea gazeti la Nipashe. Swali langu linaenda kwa dada Hawa hapa. Umezungumzia vijiji vyenye misitu ni 1143. Sasa moja kati ya malalamiko ambayo yanatoka katika hivi vijiji kuhusu masuala ya uhifadhi ni umilikishwaji wa zile ardhi. Wao wanaona kwamba yes wanatunza, lakini mwamko wa kutunza ile misitu ni mdogo, kwa sababu wanaona kwamba anytime wanaweza wakaondolewa kwa sababu hawamiliki zile ardhi. Sasa nyinyi hili mnalishughulikia vipi?
Asante. Mimi ni Peter Elias kutoka Mwananchi. Ningependa kufahamu TAMISEMI mnafanya nini katika eneo la mipango ya matumizi bora ya ardhi hasa kule vijijini, Ambako shughuli sana sana ambako wanyamapori wanaishi pamoja na binadamu.
Asante, mi naomba tu maswali ya kwa sasa tuyachukue hayo, alafu tutaendelea na mzunguko wa pili. Asante.
Asante, nawashukuru kwa maswali mazuri. Maswali yote ni muhimu na yanatusaidia. Swali la kwanza kwamba tembo inakuwaje ni fursa. Kama nilivyosema awali, mwananchi anahitaji kuishi, anahitaji kula, si ndio? Sasa kama mnyama yule unalima mazao alafu anaharibu, sisi kama serikali wajibu wetu ni kumtafutia njia mbadala. Kama nilivyosema, mfano tu ukienda vijiji vile vinane vya Tanganyika wamepata bilioni 14, sawa? Bilioni 14. Huo ni mgao wa miezi 6. Lakini tangu waanze wana fedha ya kutosha tu. Mwaka jana walikuwa na bilioni 6. Lakini wananchi wanafanyeje wasione tembo ni karaha? Fedha zile kwanza wamepewa shughuli mbadala. Yaani wao wananchi wanapanga sasa, badala ya mimi kulima hapa, unaweza ukalima eneo lingine ukamwekea miundombinu iliyo bora ya kumwezesha kuzalisha. Kwa sababu kwa nini wanalima maeneo yale ambayo mara nyingi ni ya shoroba? Maeneo yale utakuta kuna maji. Na tembo ni mzuri kweli. Wenzetu wanatuambia 70% ya wanyamapori karibia mwaka mzima wako vijijini, hawako mle ndani. Sasa fikiria mwaka mzima tembo anakuja kijijini, amesikia harufu ya tikiti, si anakuja kula? Lakini kama serikali, ndio maana unakuta tunatenga sasa maeneo. Tukishabainisha huu ni shoroba, maana yake huyu mwananchi tutamwekea eneo lingine. Kwa hiyo tembo ni fursa, kwa sababu wananchi wakishapata fedha anaweza asilime pale akawekewa eneo lingine. Ukienda Tanganyika utakuta kuna eneo ametenga kwa ajili la kilimo, sawa? Na eneo lile liko jirani tu na maeneo ya wanyamapori. Kwa nini tunataka mtu asiende eneo ambalo ni shoroba? Kwa sababu mnyama hapiti kiholela, ana maeneo yake. Kwa hiyo tunachotaka ni kuwajengea uelewa kwanza, wajue hizi ni shoroba, lakini tembo huyu ukimuinda kitalii unapata fedha. Wacha niseme mfano wa Makame WMA, hifadhi ya wanyamapori. Mwaka jana nadhani wamepata takriban bilioni 2 kutokana na utalii. Sawa? Fedha zile zimewawezesha wananchi, tunajenga shule, tuchangie hichi, zile fedha zimeenda zimesaidia yale matatizo. Lakini walipata pia takriban bilioni 2 kutokana na biashara ya kaboni. Sawa, ni vijiji hivyo hivyo. Kwa hiyo kwanza unaenda kumpunguzia mzigo mwananchi kufikiria namna gani atasaidia wanafunzi wake. Ukiangalia kule kwenye maeneo ya WMA kuna wanafunzi wanasomeshwa na fedha zitokanazo na wanyamapori. Si fursa hiyo? Lakini kuna eneo lingine, yani akimuona tembo yeye ni kulia tu. Kumbe eneo lile tukiwajengea uwezo kwamba jamani, sasa hapa tuanzishe WMA, tukawapeleka wakapata wenzao wanavonufaika na wao watanufaika. Kwa hiyo hiyo ndio tunachukulia kwamba ni fursa. Sasa tunasemaje ni changamoto? Kwa sababu tumeibeba ile ni changamoto. Yaani sawa na wewe ukimwona jirani yako ni tatizo, ukabeba ni tatizo, utamwona ni tatizo. Lakini ukiona jirani yako ni fursa, utaitumia hiyo, utapata fursa. Si ndio? Kwa hiyo kila kitu ni namna gani tunachokitazama. Tukisema mabadiliko ya tabia ya nchi ni changamoto. Changamoto inatengeneza fursa. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo tulibaini wananchi wanaathirika sana na wanyamapori, ndio tunaanzisha hizo WMA. Kuna maeneo ukienda sasa hivi Kigoma, halmashauri wenyewe na wananchi wao wameona kuna ushoroba, wanataka wautenge ili uwape nini mapato. Na ndio dhima ya TAMISEMI, tunataka halmashauri sasa ziende kuongeza mapato kutokana na rasilimali za wanyamapori. Kwa hiyo fursa hiyo ipo, na kalamu zenu ni nzuri kweli zikitutangazia kwamba utalii unalipa, na tukakubaliana kwamba mwananchi tukimsaidia asiende kulima kwenye shoroba, asiende kulima kwenye maeneo yale ambayo wanyama wapo. Mtu unakuta amelima kwenye mpaka wa hifadhi. Sasa wewe tembo ana njaa, alafu pale pana kisima, alafu umeweka matikiti. Akifika pale si anashukuru Mungu, afadhali Mungu umeleta chakula jirani. Lakini huyu mwananchi tukimjengea uwezo, tunashirikiana na Wizara ya Kilimo kuongeza uzalishaji kwenye maeneo mengine. Maana yake tutamtoa kwenye hii adha ya kulima kidogo akaathirika na wanyamapori. Analima kwa sababu hana njia. Si hana njia na anatakiwa kuishi. Lakini jukumu la serikali kumwekea mazingira rafiki. Ndio maana umeona tuna hata hii miradi sijui ya BBT imekuja ipo.
Hii ya vijana kuwawezesha kuwa na fursa nzuri ya kesho. Lengo ni kuongeza uzalishaji. Tukiongeza uzalishaji, tukalinda maeneo ya wanyamapori, tukafanya mipango bora ya matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo yetu, tutaondoa migogoro. Kwa hiyo ni kabisa kama mwingine anapata bilioni 14 kutokana na uwepo wa tembo, hiyo ni fursa kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni muhimu. Lakini la pili nishukuru namna gani tunatenga bajeti. Serikali ni sisi sote. Serikali tunafanya kazi na wadau kwanza. Tuna wadau wa mashirika ya kimaendeleo, tuna NGO, tuna individual, si ndio? Kwa hiyo tunasema tunaanza leo. Bajeti kwenye kila halmashauri yetu kuna idara ambayo inahusika na masuala ya wanyamapori. Lakini tukubaliane, bajeti hazitoshi hata majumbani kwetu, si ndio? Kwa hiyo bajeti ya serikali kama ilivyo bajeti ya nyumbani kwako mimi na wewe siku zote haitoshi, tunaenda kwa vipaumbele. Kwa hiyo tumeanza, ndio maana tunafungua milango ya wadau wa maendeleo, hata asasi, hata mtu mmoja mmoja anayetaka kuona Mtanzania anainuka, TAMISEMI tunamkaribisha. Sio tu fedha, hata mawazo. Kuna mtu mmoja alikuja na wazo zuri sana. Jamani, kwenye vile vijiji ambavyo vina wanyamapori, kwa nini msiamue sasa kuna wafugaji, mwawekee miundombinu ya wafugaji ili wasiingie kwenye hifadhi? Si wazo hilo? Mkienda mnakuta ni kweli kwamba kumbe wafugaji kule wanapeleka wanataka maji tu, huku nje pia malisho yapo. Na kule naye tembo naye anakuja, naye anala kwake. Kwa hiyo tunafungua pia mawazo, lakini rasilimali fedha pia tunaomba kwa wadau wa maendeleo. Tunahamasisha watu kuandika maandiko kwa sababu bajeti ya serikali wote tunafanyaje? Tunaifahamu. Kwa hiyo tunafanya hivyo ili kuhakikisha hata hizi wadau wetu wadogo wadogo NGO. Na sasa hivi TAMISEMI tunaenda kwa ratibu. Tuna NGO nyingi ziko kule chini. Tunataka NGO zile zionyeshe zimefanya nini. Si ziko nyingi tu, hata sisi hapa tunafanya kazi. Bahati nzuri JET huwa anatuletea TAMISEMI anachofanya. Lakini kuna wengine hawaleti. Ndio maana ukiniuliza nitakwambia yeye alienda Udzungwa, alienda huku nayajua. Kwa hiyo tunataka kila mmoja anayejiona anafanya kazi kwenye ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa. TAMISEMI mlango uko wazi, njoo utuambie. Umeshindwa, simu zetu zipo, piga. Alafu sisi pale tuna hadi simu za huduma kwa wateja. Ukitaka afisa yoyote, jamani simpati au naombeni nipate maelekezo, tunafanya kazi kwa wakati. Tunatamani kusiwe tunamkwamisha Mtanzania au tunamkwamisha mtu yoyote kupata taarifa. Kwa hiyo sisi kwetu TAMISEMI tembo ni fursa, na tumesema tuhakikishe tunawatumia wanyamapori wetu, sio tu kwa sababu tembo akipita kwanza anatengeneza njia na mnyamapori mwingine apite, si ndio? Lakini tembo kama kuna ukame akichimba pale chini yale maji yakitoka na mnyamapori mwingine anakunywa, sio mnyamapori. Na mwananchi naye amepita anachukua anaendelea kunywa. Tukiwa kule huwa hatuuguaji, si ndio? Kwa hiyo tunaposema fursa ni fursa kwenye mambo mapana, na swala la bajeti ni letu sote. Kuna swala zima la vijiji, best practice. Tuna maeneo mengi ya best practice kwenye vijiji. Lakini sasa tunahitaji tutumie kalamu zenu mseme. Ukienda Liwale kule kuna vijiji takriban 30 vina uvunaji wa misitu. Na wanapata fedha nzuri tu. Ila hawajaelewa kama zile fedha zinaweza zikawasaidia kwenda mbali. Tunaendelea kuwajengea uwezo. Lakini ukienda kwenye WMA zote zinapata fedha za kutosha. Mwaka jana wamepata fedha nzuri tu kwa ujumla wake, ambapo wamefanya shughuli za maendeleo. Na ukisikiliza wiki iliyopita TAMISEMI tulikuwa na kikao na waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakurugenzi na mheshimiwa waziri Mohamed Mchengerwa alikuwepo, na alitoa maelekezo kwamba wale ambao hawajaenda kujifunza maeneo yenye ufanisi wa vyanzo vya mapato, halmashauri ziende Tanganyika zikaone. Hatuwapeleki Tanganyika kwa ajili ya miti, mnyama anakaa ndani ya msitu. Kwa hiyo hatumwambii tu kule hewa ukaa, tunamuonyesha namna gani vile vitanda vya sokwe vipo vinaweza kuleta watalii, lakini kule kuna wenzetu wanafanya utafiti, lakini kuna wavuvi. Kwa hiyo unaenda kuongeza thamani ya zao lako moja kwa kuzalisha mazao mengine. Na mpaka sasa hivi takriban halmashauri 45 zimeshaenda halmashauri ya Tanganyika kwa lengo la kujifunza. Lakini tunawahamasisha waende pia na halmashauri zingine. Kwa hiyo ukienda maeneo ya uvunaji utajifunza jambo. Ukienda maeneo ya Shoroba utajifunza jambo.
Kwa hiyo kwanza Watanzania tujenge tabia ya kujifunza kutoka kwa mwingine, kwa sababu wengi tunakataga tamaa tu kwamba hili haliwezekani. Haiwezekani, hakuna kitu kisichowezekana. Na kumbuka, unapokiendea utakutana na changamoto. Hakuna kitu kitaenda rahisi. Hata ukitaka ule mlango upite wakati umefungwa lazima uvunje, si ndio? Kwa hiyo hilo ni jukumu la TAMISEMI. Biashara ya kaboni kama nilivyoeleza mwanzo ni jambo jipya. Mimi niombe tu wadau tusaidiane. Tunashirikiana TAMISEMI na ofisi ya makamu wa rais mazingira, ambao serikali sasa ilitoa kanuni ya uratibu wa biashara hii, lakini tunashirikiana pia na kituo cha ufuatiliaji wa mambo ya kaboni. Tunaona ili ombwe la elimu. Kwa hiyo ni fursa pekee ya wanahabari sasa tuje tukae tupitishane kidogo. Wataalamu wapo. Wizara ya Mazingira kuna wataalamu, kituo cha ufuatiliaji kuna wataalamu, lakini kuna vyuo vyetu vikuu vina wataalamu. Ili sasa tuzungumze kile kinachofaa kuzungumzwa na nchi yetu kwa manufaa ya nchi yetu. Nikisema hapa biashara ya kaboni article 6.4 sijui article, tutachanganyana. Kwa hiyo mimi naomba hii itafutwe fursa maalum, tupitishane kule kwenye COP tunaenda kusema nini, tukisema msimamo wa nchi ni nini. Lakini kama nchi tuna kitu ambacho tunasema tutakipitia kwa ajili ya kila sekta kuhimili hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nikisema sekta ya nishati, ukiona leo nishati safi ya kupikia mtu utasema imetoka wapi? Huu ni utekelezaji wa makubaliano ya kimataifa ambayo Tanzania tuliingia, ambao tunasema tunaenda kupunguza gesi joto, si ndio? Lakini tunasema tupande miti. Hii pia ni miongoni mwa makubaliano ya kimataifa. Na hii inapaswa wanahabari muijue. Mkiijua mkaiseme vizuri, si ndio? Ukiona taarifa umesema serikali imepinduliwa, si unapata shock? Alafu ukisoma ndani unaambiwa serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo tunatamani sasa kalamu zenu zitumike kuonyesha mabadiliko ya tabia nchi, uhifadhi wa wanyamapori, na kwa sababu huwa mnafanya na sisi tunafarijika, sasa tuende mbele zaidi. Na wadau wanaofanya vizuri tuwaambie USAID amefanya vizuri, UNDP kafanya hivi, WWF kafanya hivi. Sasa tuwalete wananchi waelewe kwamba hata hao wadau pia wana fursa. Kuna wadau wanatoaga hata call kwa ajili ya uhifadhi, yani kuitisha maombi ya fedha. Tunatumia hizo fursa. Nimeona kuna tangazo la wanahabari kwenda mkutano wa COP 2029, si ndio? Tunautumia, inaweza ikaja ukisoma ndio hiyo hiyo taarifa inakupita. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuona kwamba kama vijiji tunavyosema vinakosa best practice, na sisi tusikose best practice. Kwa hiyo vijiji hivi vina maeneo mawili. Maeneo ya vijiji ya misitu yako kwa mujibu wa sheria tunayapima. Lakini kuna lile swala la umiliki wa kijiji kama mmoja mmoja. Hili ni swala la wenzetu Wizara ya Ardhi, na nadhani kikao kingine ikipendeza tuwe nao, kwa sababu wao wana sheria, miongozo na taratibu. TAMISEMI ingawa na sisi ni sehemu yao, lakini kuna waziri mwenye dhamana na hili angeweza kulisemea vizuri kupitia wataalamu wake. Kingine, huu mwamko wa kutunza kwenye misitu ya vijiji. Vijiji ni vingi, nimesema tuna vijiji 12,318, si ndio? Sisi wenye watoto 8 hata uelewa pia unatofautiana, si ndio? Siku hizi nyinyi mna watoto wawili, mimi nina 8. Uelewa pia unatofautiana. Kwa hiyo na vijiji hivi pamoja na kuwapa elimu, kuna wengine lazima uende nao taratibu kutokana na mila na tamaduni zao. Lakini sasa hivi kwa sababu tuna vijiji ambavyo vinafanya vizuri kwenye wanyamapori, kwenye misitu, wanaenda kujifunza. Ndio maana unasikia sasa hizi wanaanza kudai tunataka hati, tunataka umilikishwaji. Ukiona mtu anadai, si elimu inaingia? Tumeona watu siku hizi ukiweka kitalu cha miche wanaiba. Si ndio la hiyo? Kwa sababu kaelimika huyu anachukua anaenda kupanda. Siku hizi hadi mitaani tunakuta watu wanapitisha matoroli yenye miti, si ndio? Tunataka sasa tushirikiane ile miti tuione ili wanyama wafanyeje? Waweze kuishi vizuri. Kwa hiyo kwenye swala la mipango ya matumizi bora ya ardhi, TAMISEMI hatufanyi peke yetu. Tuna idara inaratibu maendeleo ya miji na vijiji. Lakini tunafanya kama tunavyofanya na Wizara ya Maliasili kwenye wanyamapori, tunafanya na Wizara ya Ardhi mguu kwa mguu. Changamoto kubwa ni uwepo wa rasilimali fedha. Mpaka sasa hatujafika 50% ya vijiji vyetu kuviandalia mipango na kuvipima. Tunahitaji nguvu ya pamoja. Ukisikia fursa na sisi unatumegea, na sisi tunachangamkia, lakini na sisi tukisikia fursa, jamani waandishi kule, hebu nendeni tunachachua kwa pamoja, si ndio? Kwa hiyo mimi niwashukuru, nadhani maeneo mengi Nimegusa, kama mtu sijalisemea kwa moja kwa moja nisamee, lakini serikali bado tunaendelea kuongeza bajeti kwenye mamlaka za serikali za mitaa kuona wanaenda kuhifadhi, lakini na kutoa miongozo kwa kushirikiana na wizara za kisekta. Na pale penye changamoto tunatamani tuambie tu, serikali ni sikivu, kama mama anafanya, sisi kwa nini tusifanye? Yeye akikimbia na sisi tunakimbia zaidi, ingawa tunajua yuko mbali zaidi na anatufanyia vizuri. Kwa hiyo mlango wetu uko wazi kwa lolote lile. Yaani hata kama mtu kakutishia usalama, ni jukumu letu kuangalia usalama wa wananchi. Asante, nashukuru. Nimwachie mwenzangu.
Asante, nashukuru sana. Nikianza na swali lilikuwa linauliza kuhusiana na jumuiya za hifadhi za wanyamapori za jamii ambazo tumesema ziko 38, lakini katika hizo tunazo 22 ambazo zimeweza kuwa na GN, na kwa hiyo ikishapata GN ile ambayo inatangazwa na Mheshimiwa Waziri, huwa tunawapa hati ya matumizi ya rasilimali ya wanyamapori, aidha kufanya biashara ya uwindaji wa kitalii au kufanya shughuli za utalii wa picha kama kwenye maeneo ya kaskazini. Kwa hivyo kwa kifupi kwamba mwaka jana tuliandaa mkakati wa kitaifa wa kusimamia jumuiya hizi wa miaka 10 baada ya ule ambao ulikuwepo wa tangu mwaka 2019 hadi 23 kufikia ukomo wake. Kwa hiyo tuliandaa mkakati mwingine ambao kwa kushirikiana na wadau wa uhifadhi hasa shirika la UNDP lina mradi kupitia idara ya wanyamapori ambao unahusiana na kukabiliana na biashara haramu ya wanyamapori pamoja na kusaidia jamii kwenye maeneo haya ya jumuiya za hifadhi. Kwa hiyo tuliweza kuandaa mkakati huu ambao katika mkakati huu lengo letu ni kuhakikisha kwamba hizi jumuiya zilizobaki 16 kwanza zinapata hiyo hati ya matumizi kwa maana ya kufikia ile hatua ya mwisho, na kikubwa ni kwamba katika kuanzisha jumuiya kwanza vijiji vyenyewe vinatambua hitaji hilo, na sisi tunalo dawati pale ambalo linahusika na kutoa elimu. Baada ya kutoa elimu hii kuhusiana na kwamba kuna uwepo wa rasilimali za wanyamapori kwenye maeneo haya, vijiji huwa vinakubaliana kwamba vitenge eneo la ardhi yake, na mara nyingi tunawahamasisha kwamba liwe ni eneo ambalo ni kubwa kiasi kwamba wanaweza wakafanya biashara ya uwindaji wa kitalii bila kuathiri, kwa sababu huwezi ukaanzisha eneo la uwindaji kwenye maeneo ambayo ni karibu na makazi ya binadamu. Kwa hiyo mara nyingi tunapenda liwe eneo ambalo lina ukubwa kuanzia labda square kilomita 200 na kuendelea, inakuwa vizuri zaidi. Maeneo mengi ambayo yalianzishwa miaka mingi kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ni maeneo makubwa. Changamoto kubwa ni kwamba hitaji la kufanya mipango ya matumizi ya ardhi ni muhimu. Yaani ili tuweze kuanzisha jumuiya lazima tuhakikishe vijiji vyote vinavyohusika vinakubali kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi. Kupitia mipango ile ya matumizi ya ardhi ndio tunatenga maeneo ya kilimo, maeneo ya makazi, lakini kikubwa zaidi eneo hili la hifadhi ambalo kama nilivyosema lazima liwe na ukubwa ambao unatosha kuhakikisha kwamba wanyamapori watakuwa wanaweza kulitumia. Kama ni tembo nilivyosema wanapita kwenye maeneo makubwa, kwa hiyo lazima liwe na ukubwa ambao sisi tunaweza tukatathmini tukasema kweli hili linafaa. Kwa hiyo baada ya hapo wakishakubaliana kama vijiji huwa wanaunda kitu kinaitwa Civil Society Organization CBO ambayo inasajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, na baada ya kusajiliwa sasa ndio wana ambapo kusajiliwa pia takwa lake ni kwamba wawe na katiba. Wakiwa na hiyo katiba wanasajiliwa, na baada ya hapo sasa wanakuja kwetu kutuambia kwamba wana hilo takwa la kuanzisha eneo la hifadhi. Kwa hiyo tunakwenda tunafanya tathmini. Tukifanya hiyo tathmini tunahakikisha kwamba wameshaainisha mipaka ya eneo hilo, na kwa hiyo mipaka hiyo pia inaendana na ule mpango wa matumizi ya ardhi wa vijiji vinavyohusika. Mara nyingi inakuwa zaidi ya vijiji vitatu, lakini naweza nikasema kwenye siku za karibuni kupitia UNDP tumeanzisha jumuiya ya hifadhi ya Chamwino ambayo hiyo ilikuwa na eneo kubwa na tuliona fursa kubwa hapo ni hii biashara ya hewa ukaa, ambayo kwenye eneo hilo pia kuna tembo wengi tu wanapita kwenye maeneo hayo. Nafikiri mlishasikia siku za karibuni tembo wanakuja mpaka UDOM. Ndio eneo hilo ambalo tumeamua kuanzisha hiyo hifadhi ya jamii ya Chamwino na karibia itapata GN yake. Kwa hiyo huo ni mfano wa jumuiya ambayo ni vijiji viwili tu viliridhia.
Kuna vijiji zaidi ya viwili, lakini wale wengine kwa sababu walikuwa bado wanasuasua, tukaona tusipoteze fursa hii. Kwa hiyo hata kijiji kimoja kikiridhia, kama eneo linakidhi, tunaweza tukaendelea mbele na mchakato wa kuhakikisha kwamba inafikia hatua ya mwisho ya kutangazwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mkakati wetu huu ni kuhakikisha kwamba tunazifikisha kwenye kupata GN, lakini kikubwa zaidi waweze kuwa na biashara ambayo itawezesha jamii kuona kwamba kuna manufaa ya kutenga ardhi yao kwa ajili ya kufanya hifadhi ya wanyamapori, na hiyo ni kupitia uwekezaji. Tunaona hii fursa ya hewa ukaa inaweza ikawa pia ni chachu kama alivyosema mwenzangu kutoka TAMISEMI kwamba sasa ukifanya biashara hii moja kwa moja pia unakuwa umehifadhi wanyamapori na unaweza ukawa na wawekezaji wa upande wa wanyamapori ambao wanaweza wakawa wawindaji, inaweza ikawa utalii wa picha, lakini bado mkapata hela nyingine pia kupitia hewa ukaa, kwa sababu mwisho wa siku jumuiya pale mnahifadhi vyote kwa pamoja, misitu pamoja na wanyamapori. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa nilitaka niseme kwamba lengo letu sisi pia ni kuhakikisha kwamba wananchi wananufaika na rasilimali ya wanyamapori na moja kwa moja kwa kuwa na maeneo ambayo wanayasimamia wenyewe. Kama alivyosema dada Hawa, tulikuwa na kikao mwezi uliopita na Mheshimiwa Waziri aliweza kukutana na viongozi wote wa jumuiya hawa na wakaweza kuongea na kuonyesha kwamba ni eneo ambalo hata wenyewe wanatambua lina fursa pamoja na kuwa kuna changamoto. Kuna mwenzangu hapa alisema kwamba TAWA wanasema tembo ni changamoto. TAWA hawawezi kusema hivyo kwa sababu tembo ndio anayewawezesha TAWA kuwepo. Kwa hiyo nafikiri walikuwa wanazungumzia kwa maana ya ule mwingiliano wa binadamu na wanyamapori ambayo inakuwa ni athari. Sisi pia kama wizara kupitia TAWA na TANAPA na mashirika mengine hata WMA, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu. Tunajua kwamba tembo ni mmojawapo wa wanyama ambao akiingia kwenye eneo la kijiji kwa muda mfupi tu anaweza akasababisha madhara makubwa, lakini huyo huyo tembo ukiweza kummanage anaweza akakuingizia fedha, lakini hapo hapo ukaweza kuendelea na shughuli zako, ikiwemo pia kutoa elimu ya watu kulima mazao ambayo ni rafiki, ambayo kwa mfano upande wa Liwale tulikuwa tunazungumza, wananchi wa kule wamehamasika kiasi kwamba maeneo yale ambayo tembo wanapita kwa wingi wanalima ufuta ambao haushambuliwi na tembo, na moja kwa moja pia wanaweza wakajipatia kipato kupitia ufuta, lakini na mazao mengine ambayo sisi tunashirikiana na Wizara ya Kilimo pia kujua ni mazao gani ambayo yanaweza yasiwe yanapendwa sana na tembo kwenye maeneo yenye changamoto hii. Kwa hiyo kwa kifupi ni hilo kuhusiana na WMAs. Kwa hiyo lengo pia ni kwamba kwenda mbele waweze kuanzisha WMAs hata kwenye maeneo ya shoroba ambayo tunaona yana ukubwa wa kutosha, ili waweze kuendelea kunufaika. Swali jingine lilikuwa linahusiana sisi kama wizara tuna mkakati gani kibajeti kuhakikisha kwamba shoroba zote ambazo tumeziainisha 61 zinaweza kutambulika rasmi. Nipende kusema kwamba swala la kuongoa shoroba za wanyamapori kwa maana ya kuzitambua rasmi kama ambavyo amesema mwenzangu wa TAMISEMI sio swala tu la Wizara ya Maliasili na Utalii. Na ndio maana katika mkakati huu mwaka jana tuliweza kuanzisha tunasema National Wildlife Restoration Corridor ambayo tulifanya kikao hapa hapa Dar es Salaam, na kwa maana hiyo tukatambua wizara za kisekta zote ambazo zinafanya kazi kwenye maeneo haya ya shoroba za wanyamapori tukiratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo kupitia forum hii lengo letu ni kuhakikisha kwamba shoroba zote hizi zinatambulika, na kwanza wananchi wenyewe wanazitambua kwamba ni shoroba kwa sababu moja kwa moja kuna wanyamapori wako kule, lakini pia tuwatambue wadau wa uhifadhi. Kuna NGO nyingi ambazo kama alivyosema mwenzangu zinafanya kazi uwandani, lakini kuna wengine ambao hatujui kwamba wanafanya kazi gani. Kwa hiyo tumewaleta kwenye forum hii ili tuwaambie kwamba sasa ili tufikie lengo letu la kuhakikisha kwamba shoroba hizi zinasimamiwa vizuri na wananchi wananufaika kupitia wanyamapori, tuweze kuwa na kila shoroba tutambue ni nani anafanya kazi, kwa sababu serikali haina fedha za moja kwa moja kuhakikisha shoroba zote zinaweza kufikia kutambuliwa rasmi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuliainisha kama serikali shoroba 20 kama nilivyosema, na kwenye hizi 20 ndio kuna hizo ambazo nimesema zimefikia kiwango ambacho zitaweza kupata GN. Bahati nzuri tumeshirikiana na USAID, lakini pia kuna wadau wengine. Tunafanya kazi pia na WWF, tunafanya kazi na GIZ, tunafanya kazi na UNDP nimesema, lakini pia kuna shoroba ambazo zinavuka mipaka ya kimataifa.
Kwenye nchi yetu kuna ushoroba unaojulikana kama Selous Nyasa. Ushoroba huu ni wa miaka mingi na kwa kupitia serikali ya Ujerumani wamekuwa wakihakikisha kwamba ushoroba huu unatambulika kimataifa. Na hii ni kutokana na kwamba kuna mkataba wa kimataifa unaojulikana kama mkataba wa kuhifadhi wanyamapori wahamao hususan tembo, lakini kuna wanyamapori wengine wakiwemo faru na nini. Kwa hiyo shirika hili la kwa Kiingereza linajulikana kama Convention on Migratory Species, walitufadhili kuhakikisha kwamba tunafanya mapping ya ushoroba huu upya. Kwa hiyo mwaka juzi tuliweza kufanya kwa kushirikiana na Msumbiji kwa maana unaitwa Selous Nyasa kwa sababu upande wa Tanzania lilikuwa ni pori la akiba Selous ambalo saizi sehemu yake imekuwa hifadhi ya taifa Nyerere, lakini bado Selous pia ipo. Na upande wa Msumbiji ni hifadhi ambayo inajulikana kama Nyasa. Ni hifadhi kubwa pia kwa upande wa kule. Kwa hiyo ushoroba huu unatambulika kimataifa na mwaka jana kupitia SADC uliweza kuwekwa kwenye daraja la kwanza. Kwa hiyo ushoroba unavyowekwa kwenye daraja la kwanza, ina maana ushoroba huu kwanza unatambulika kimataifa, lakini pili tutaweza kupata resource, yani kwa maana ya rasilimali fedha kupitia SADC ya kama nilivyosema shirika hili la linalohakikisha kwamba wanyama wanaovuka mipaka kama tembo wanahifadhiwa, walishatoa fedha tukafanya hiyo mapping na tumeshaainisha kabisa kwamba ushoroba huu una ukubwa kiasi gani. Lakini pia kwenye eneo hilo kwa upande wa Tanzania ndio tuna jumuiya za hifadhi za wanyamapori zisizopungua 7 ambazo zilianzishwa kupitia WWF. Kwa hiyo kupitia hizi jumuiya moja kwa moja ule ushoroba upande wetu pia unakuwa kwa asilimia kubwa umehifadhiwa. Lakini bado kuna maeneo machache ambayo yanatuunganisha moja kwa moja na upande wa Nyasa ambao ni Msumbiji. Ndio maeneo hayo sasa tumeshapata fedha kupitia SADC ambazo tutaweza sasa kukamilisha. Kwa hiyo huo ni mojawapo ya jitihada za wizara kuhakikisha kwamba tuna hizi shoroba na zenyewe zinafikia hali ya kwamba zinahifadhiwa, lakini zinatoa mchango wa kuhakikisha kwamba wanyamapori wanapita salama, lakini kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori, hasa upande wa kusini. Mnafahamu kabisa kumekuwa na kelele, ndio maana nafikiri mmesikia pia waandishi wa habari kupitia GIZ kulikuwa na training pia tulifanya. Kuna mradi kule tunasema ni mradi wa kukabiliana na changamoto hii ambao uko kwenye wilaya za Namtumbo, Tunduru nafikiri na Liwale. Na kwa hiyo pia kule kupitia waandishi wa habari tunaamini kwamba wanaweza sasa kuelewa ni huu mwingiliano tunaweza tukauchukulia kwa maana ni fursa kuwekeza kwa maana kupitia ushoroba, lakini vile vile wananchi wakapata elimu ya mbinu mbalimbali za kukabiliana na wanyamapori hawa kama kulima mazao ambayo sio rafiki sana kwa tembo, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa na kipato kupitia hiyo biashara ya hewa ukaa kwenye hizi jumuiya. Shirika pia la Honeyguide Foundation ambao wanafanya kazi na sisi moja kwa moja. Kwa hiyo sisi kama wizara lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatafuta watu wenye rasilimali fedha, tunawaunganisha na wananchi. Wananchi wakiwa na jumuiya ni rahisi kuliko wananchi wakiwa mmoja mmoja. Kwa hiyo tayari Honeyguide Foundation wameshapata wadau, wamesha kwenda wamefanya tathmini, kwa sababu hii biashara pia ina changamoto, uelewa bado ni mdogo. Kwa hiyo wale wana uwezo wa kuja kuona kwamba eneo lenye ukubwa wa kilomita labda kadhaa za mraba za msitu inaweza ikawa labda na mchango kiasi gani, na kwa hiyo kiasi ambacho wanaweza wakanufaika. Kwa hiyo kupitia wadau ndio maana serikali inaweza ikatekeleza huu mkakati ambao ni wa kuongoa shoroba kama nilivyosema, lakini hizo za kipaumbele tumeziweka kwa ajili ya kuhakikisha kama serikali pia tunatafuta resource na kwenye bajeti yetu tunaweka hela kidogo ya mchakato huo, lakini pia kupitia hizi wizara za kisekta, kwa sababu ni jukumu pia la Wizara ya Ardhi, ni jukumu pia la Wizara ya Kilimo, Mifugo, Maji, Wizara ya Mazingira pia kupitia ofisi ya Makamu wa Rais, TAMISEMI kwa maana ya vijiji, kupanga sasa vijiji na nini. Kwa hiyo wote kama serikali naamini kabisa tuna mchango mkubwa, lakini pia tukiwa na wadau tunaweza tukafikia malengo kwa urahisi zaidi. Kwenye swali linalohusiana na hiyo biashara ya hewa ukaa, nafikiri mwenzangu ameelezea vizuri. Ni eneo ambalo bado tunahitaji kujifunza pia sisi kama serikali na sisi kama wizara tumeona hiyo fursa ipo, sio tu kwenye jumuiya za hifadhi za wanyamapori, lakini pia Kwenye maeneo ya National Park, kwenye maeneo ya TAWA tunaona pia ni maeneo ambayo yanaweza yakawa na fursa nzuri, lakini tunahitaji kwanza tuwe na uelewa mzuri wa mikataba hii kabla mashirika haya pia hayajaweza kuingia kwenye biashara hiyo. Asante sana.
Asante sana watoa mada. Tunatamani tuendelee kuwasikia, muda si rafiki na tunakaribia kuhitimisha muda wetu hapa leo, lakini nadhani kulikuwa na swali moja au mbili tu la mwisho kama yapo, na ninaomba liwe fupi na kama halijajibiwa hapa leo. Nitawapa dakika moja moja kujibu maswali ya nyongeza ili tuweze kukaribia katika muda wetu wa kuhitimisha wa kuelekea tuna karibu.
Asante. Jina langu ni Faraja Masinde, natokea tovuti ya Gazetini. Nadhani swali langu ni kwa Dr. Msofe hapo, ni nyongeza tu kwamba kwenye hizi shoroba 20 tukitoa hizi mbili, hizi 18 ziko katika status gani?
Swali kanyongeza kidogo madam, kama inawezekana, kama mnazo fact, ili kuziongoa hizi shoroba, mmeshakaa mkafanya tathmini inahitajika kiasi gani in total?
Asante. Kuna la pressing question? Kuna mwenye swali la mwisho hilo?
Asante. Naitwa Stella Alon, natoka Jamhuri Media. Nilikuwa naomba kufahamu ni maeneo gani ambayo serikali inaumiza kichwa kwamba maeneo haya yameathirika zaidi na masuala ya migongano kati ya tembo na binadamu.
Asante. Naomba nirudishe microphone kwa watoa mada wetu Dr. Florence na dada Hawa, karibuni sana.
Asante. Kwa kuanzia na hilo la shoroba 18 kati ya zile 20 ni kwamba zote tumeshaanza kuzifanyia kazi, ndio maana tumesema za kipaumbele. Na kwa kuchanganya na hili swali la mwisho ni kwamba hizi ndio zile shoroba ambazo kwa upande mmoja zina changamoto kubwa ya migongano. Ukiona maeneo yana changamoto kubwa ya migongano, ina maana hapo matumizi ya ardhi hakuna kabisa, yani yaliyopangwa. Ni kwamba kuna makazi mengi, kwa hiyo tembo wanavyokuja pale moja kwa moja wanakutana na nyumba za watu, wanakutana na mashamba. Kwa hiyo ni maeneo ambayo hata sisi tumeyaona, na ndio maana kama nilivyosema, hii timu ya kitaifa ambayo imejumuisha wadau kutoka wizara za kisekta wote tunakaa pamoja na tunasema hizi shoroba kwa kweli ni muhimu, tufanye hii mipango haraka iwezekanavyo, vinginevyo itakuwa ni moja kwa moja inakuwa ni disaster. Kwa hiyo nataka tu kusema kwamba hizi 18 zote tumeshaziwekea mipango na ziko kwenye hatua mbalimbali, na uzuri zaidi mwaka jana pia tuliweza kuestablish total budget tulivyokaa kama timu ya kitaifa. Ni fedha nyingi, lakini tunaamini pia kwamba kwa kushirikiana na wadau ambao pamoja na USAID Tuhifadhi Maliasili tuliweza kuwavuta wadau na kuwaambia kwamba hili ni swala ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi kwa kipindi cha miaka 5 cha ule mkakati, na kwa hiyo ndio maana tunasema hizi 20 tayari tunajua ni kiasi gani cha fedha kinahitajika. Tunachohitaji tu ni tupate wadau ambao wako tayari pia kushirikiana na sisi kama wizara za kisekta, lakini pamoja na wananchi ambao wako kule uwandani. Kuna NGO nyingi nilivyosema wanaweza wakapata resource kidogo kidogo, lakini kwa kuchanganya tukaweza kufikia lile lengo letu la kuhakikisha kwamba angalau hizi shoroba 20 kwenye kipindi cha miaka 5 zinaongolewa na kufikia kwenye hatua ambayo inawezesha binadamu na wanyamapori kukaa pamoja na kupunguza changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Lakini pia kama ulivyoshauri ni kwamba ni vizuri sasa wananchi wakazielewa vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia mijadala hii mnafahamu kwamba wizara inafanya kazi kwenye maeneo hayo. Ni vizuri pia mnavyopata hizi changamoto kwa wananchi, mje na upande wa pili msikie, je, serikali inafanya nini na kwenye maeneo haya. Kwa hiyo hiyo ndio rai yangu kama waandishi wa habari, msaidie pia kutoa elimu hii ambayo tumeipata. Naamini muda ni mfupi, lakini tunaweza tukaendelea kuzungumza hata baada ya kipindi hiki.
Na kwako pia dada Hawa, kulikuwa na maswali kama.
Asante. Kuhusiana na maeneo, serikali inatambua maeneo yapi ambayo yana changamoto, kwa sababu ni shida ambazo unakuta zinajirudia. Athari kwa mfano tu nimesema wilaya ya Liwale ina vijiji takriban 67, 56 unakuta vinasumbuliwa na tembo.
Ukienda Mvomero pale ni shida. Ukienda Iringa, halmashauri ya Iringa. Kwa hiyo maeneo yote ambayo yako jirani na hifadhi za taifa na mapori ya akiba, shida hizo tunazo. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji jitihada za pamoja za sisi sote, serikali, wadau, wanahabari, kila mmoja ambaye anaipenda Tanzania ana wajibu wa kuungana pamoja tuweze kutatua. Asante, nashukuru.
Na nitarejea pale tulipoanza mwanzo, neno fursa. Tunaposikia machangamoto, manake tunaitafsiri kuwa ni fursa, na tungependa sana kuelekea na yani tuwe na mawazo chanya na ya kujenga. Nimependa dada hao waliosema kwamba ukisikia mtu fulani ni msumbufu au ni changamoto, basi inakuwa ni changamoto, unakuwa na hisia hasi. Twende kwenye hisia chanya, kwa sababu Tanzania ni yetu, serikali ni yetu, ni sisi tunashughulika, fanya kazi kwa pamoja na jamii yote kwa pamoja. Tuna wajibu kila mmoja kwa mtu mmoja mmoja, tuna wajibu wetu katika serikali hii na katika nchi hii ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunahifadhi mazingira yetu, tunahifadhi maliasili, tunashirikiana katika uhifadhi wa Shoroba na tunahakikisha kwamba kupitia njia zote hizo na fursa zilizopo tunajitengenezea maisha bora leo kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Kwa pamoja, kila mmoja tuna wajibu wetu. Sasa kwa fursa hii na dakika zilizobaki nitakuwa sijatenda haki, kwa sababu leo tupo hapa kwa sababu ya JET, Journalist Environmental Association of Tanzania, na nimekaa na mkurugenzi mtendaji wa Journalist Association hii ya Tanzania kwa ajili ya, naomba atueleze kwa kifupi sana sisi wasikilizaji, watazamaji, hasa hasa, je, JET ni nini, tunafanya nini, ili baadaye na pia nitampa fursa aweze kuhitimisha kwa machache kabla tujahitimisha kwa moja kwa moja kipindi cha leo. Karibu John Chikomo.
Asante sana mwenyekiti. Kwanza ni shukuru wadau wetu hasa waliopata nafasi ya kufanya presentation, Dr. Fortunata Msoffe kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, dada Hawa Mwichaga kutoka TAMISEMI, tunawashukuru sana. Najua waandishi ambao tuko nao hapa ndani wamepata mengi ya ufahamu, ya uelewa, lakini na wananchi ambao wanatutizama wakati huu, wale ambao wanatusikiliza wamepata uelewa wa mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya uhifadhi, masuala ya shoroba. Tumesikia neno kuongoa shoroba, tumejua kwamba kule Udzungwa ile shoroba tayari imeshaanza kuongolewa, tumesikia kwa kuchinja. Basi naomba niwashukuru wote pamoja na wadau wetu wa USAID Tuhifadhi Maliasili ambao wametuwezesha kukutana siku ya leo. JET ni chama cha waandishi wa habari za mazingira Tanzania, ni chama cha kikongwe kwa sababu kilianza mwaka 1991. Tumekuwa tukitoa mafunzo kwa waandishi wa habari, tumetoa mafunzo kwa wahariri wa vyombo vya habari, lakini pia kufanya mijadala mbalimbali kama hii ambayo tunafanya. Kwa sasa tunatekeleza mradi wa Tuhifadhi Maliasili. Ni mradi wa miaka 5, huu tuko mwaka wa 3, tumesha training mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na huu mwaka wa 3 tumeshafanya training kwa waandishi wa habari 20. Tumeshakwenda field mbili. Ya kwanza tulikwenda kwenye corridor au ushoroba kwa kuchinja, lakini pia tulikwenda Amani Nilo, na tunatarajia mwezi huu wa 5 kwenda kwenye shoroba ya Nyerere Selous ambao Udzungwa. Kwa hiyo tutaendelea kutumia kalamu zetu kama ambavyo mmetushauri kuhakikisha swala la kuongoa shoroba linawafikia wananchi, lakini pia wananchi wapate kuelewa nini ambacho serikali yetu inafanya, wadau wetu wa maendeleo wanafanya na waandishi wa habari wanafanya. Kwa ufupi ni hayo.
Asante. Na kabla sijarudisha mic kwa Teresia, naomba nirudi tena niwashukuru sana dada Hawa, nimshukuru sana Dr. Fortunata Msoffe kwa mada zenu za leo, na naamini wanahabari ambao tuko nao hapa wamefika zaidi ya watu karibu tuko watu 20 humu ndani, tutakuwa Sasa mstari wa mbele kuandika, kuhabarisha, kuelimisha wananchi kuhusu masuala yote ya mikakati iliyopo ya serikali, jukumu ya wizara mbalimbali, taasisi mbalimbali, lakini pia ofisi mbalimbali katika ngazi mbalimbali za kitaifa hadi kwenye ngazi ya kata, ya kijiji, ya mtaa. Lakini kikubwa pia tunaona kwamba kuna fursa kwa kila Mtanzania kuweza kushiriki na kujifunza kuhusu masuala yote ya uhifadhi wa masuala ya mazingira, masuala ya mapito ya wanyamapori, umuhimu wake, fursa zilizopo, na wananchi wasiache kufika kwenye ofisi za TAMISEMI. Ndio ngazi muhimu sana, hakikisha unaanzia level hiyo ili uweze kupata kuelewa zaidi, kupata kushirikishwa. Na wengi tunasema hii ni kazi ya wizara fulani na mimi hiyo wizara iko mbali. Kumbe ukifika ofisi ya TAMISEMI katika eneo ulipo, unaweza ukapata suluhisho kubwa sana na hatimaye ukajikuta unasaidia familia yako, jamii yako, kijiji chako, mkoa, wilaya, mkoa hadi taifa. Lakini pia tunaona kwamba katika masuala hayo tunayoongea leo, swala lote la mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho sio hadithi, ni kitu ambacho tunaishi leo. Na mikakati yote iliyowekwa hapa ni kwa ajili ya kudhibiti masuala ya tabia nchi, lakini tunasikia kuna kufanya vitu viwili, kuna adaptation na kuna mitigation. Na katika hivi tunavyovifanya, tunavyosikia hapa leo, tuna address vyote viwili, yani tunatekeleza vyote viwili, adaptation na mitigation. Na kwenye adaptation tunaona kabisa kwamba kuna mikakati ambayo imeshawekwa kwa Mtanzania kuweza kufanya shughuli za kijamii ambazo zinamletea kipato ambazo ni tofauti na zile ambazo zinahusika na masuala moja kwa moja ya ardhi, yani kama kukata miti, kama kulima karibu na hifadhi ya mipito ya wanyama. Kwa hiyo hapa tunapata taaluma mpya, tunapata fursa mpya, tunapata elimu mpya ambayo inasaidia kuweka hata mikakati mipya katika jamii tunaloishi. Lakini pia kikubwa tunaanza kuona kwamba hizi fursa zote tunasikia neno uwekezaji, tunasikia neno fursa za fedha. Na naamini kupitia vyombo vya habari wale ambao wanatusikia watatuendelea kutusoma na kupata kujifunza kupitia kwetu, watahamasika kuchangia kazi na juhudi inayofanya serikali yetu, ili hizi fedha sasa zianze kutoka ndani ya nchi, kutoka kwa wadau, wawekezaji, mtu mmoja mmoja, wafanyabiashara, wawekezaji wa ndani, ili tuweze kuangalia jinsi inaweza kuwa endelevu bila ya kusubiri kupata fedha kutoka kwa wadau wa nje. Kama tulivyosikia bajeti siku zote haitoshi. Tunasaidia vipi kuweza kuhakikisha kwamba hizi juhudi zinafanyika? Tumeona kwamba kule Tanganyika watu wameweza kufanya juhudi mbalimbali na wakapata kipato. Kwa hiyo tunaona neno fursa tunaliweka mbele na changamoto tunalifuta, na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania tusisikie tena maneno yafuatayo: tunataka serikali ije itufanyie hivi, yasiwepo, kwa sababu mimi na wewe tunafanya nini kuhakikisha kwamba tunaendeleza maisha yetu na tunaisaidia serikali kupitia kazi yetu mimi na wewe kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wetu, tunajenga suluhisho yetu na tunafanyikiwa kwa pamoja kupanga ile mikakati ya kitaifa, ya kimataifa ili kuweza kuweka nchi yetu kwenye kipaumbele. Basi kwa maneno hayo naomba tena niwashukuru sana sana kwa muda wenu ambao tumejua ulikuwa hadhimu sana. Nafahamu Dr. Fortunata Msofe ulipata shida sana kusafiri jana kutoka Dodoma, dakika kwa dakika. Tunashukuru wadau wote walioweza kufanikisha hilo zoezi mpaka umefika hapa Dar es Salaam. Dada Hawa, tunaelewa muda wako na pia unajua ulikuwa kwenye ziara na ulikuwa kwenye kazi zingine, lakini umefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba hapa upo leo. Na kwa wanahabari, asanteni sana kwa muda wenu, kwa fursa zenu na kwa vyombo vyenu viliwaruhusu kuwepo hapa, na tunaamini kwa pamoja tutaendelea hili zoezi. Dr. mwenzangu Chikomo mtarajiwa, asante sana mkurugenzi kwa kuhakikisha kwamba kwa pamoja JET tunafika hapa tulipo. Na sasa nimkaribishe Teresia Asante sana. Naomba kabla sijamkabidhi mic nitoe shukrani kwa Safari Channel na kwa TBC kwa kipekee kutupa nafasi hii kuweza kushiriki hapa leo mubashara, kwa sababu bila wao tusingeweza kuwafikia nyinyi watazamaji. TBC asante, Safari Channel asante sana, tuko pamoja, asanteni.
Asante, nimepokea kwa niaba yao. Tunakushukuru moderator Dr. Helen kwa kutuongozea mdahalo huu vizuri, na kubwa hata mimi naloondoka nalo siku ya leo ni tuchukulie changamoto kama fursa na kuzitumia rasilimali tulizonazo sisi kama wananchi ziweze kutuinua kiuchumi. Basi kwa kusema hayo hatuna la ziada. Tumefikia tamati ya mdahalo wetu kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitoe shukrani kwa niaba ya wote waliofanikisha kurusha matangazo haya. Mimi ni Teresa Mbulumi, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Asante.